Yes, kama unavyoona hapa ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ndio mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 GG 3. Kama unavyoona hapa tupo uwanjani na mechi imeisha kabisa, ilikuwa ni mechi dhidi ya Leopard pamoja na Young Stars. Sasa hapa tuko na mmoja kati ya wachezaji wa timu ya Young Stars. Tutakwenda kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na game imekuwaje. So ni aje?
Ah, fresh mzee, ila sio poa, si unajua tena.
Sio poa. Mambo anasemaje lakini?
Ah, mambo yako fresh ila ndo kama hivyo yani, tumekuja kwenye game hapa lakini tumepoteza yani.
Umepoteza. So watu kwanza wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Eraston.
Eroston. So kwenye mechi hii hapa naona mmepoteza kabisa, na ukiangalia mwanzo wa game mpaka sasa hivi mechi ilikuwaje kwaje kwa upande wako?
Eh, ndo jina langu. Ah, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilianza vizuri kabisa. Especially tuli muda nani half time ile first time yenyewe tulianza kucheza.
Ndio.
Japokuwa tulikuwa tunapigwa mbili lakini mpira ulianza vizuri, lakini ulianza kubadilika pale tulipoanza kupigwa mbili pale.
Pale mlipoanza kupiga mbili.
Eh.
Kwa nini ambacho uliona mapungufu labda kwenye timu yenu ya Young Stars?
Ah, mapungufu yenyewe niliona, cha kwanza nataka nipashie pongezi timu yetu ya Young Star.
Ndio.
Tumejitahidi maana tumetoka masaa 3 kutoka Lexington hadi hapa Bowling Green.
Ndio.
Ah, na cha pili kenye nimeona mapungufu ni kwamba katikati yetu kulikufa kidogo na nyuma pia. Yaani mimi nimeona mapungufu ngambo zote. Unajua timu kishafungwa maana mbele yani hivyo ameshindwa kufunga na nyuma ameshindwa kudefend.
Ndio.
So mimi nimeona mapungufu yalikuwa tu ngambo zote tu.
Ndio.
Ila tumejitahidi.
Ya na la mmejitahidi sana, mmeamua mmegomboa goli moja na lile goli moja niliona kama limewaamsha sana na mkaanza kucheza vizuri. Nini ambacho unaweza ukamshauri labda kocha wenu au na watu ambao wanahusiana na timu yenu ili waweze kutengeneza mchezo vizuri?
Ah, kitu ambacho naweza nikamshauri kocha wetu, nataka kwa nimpongeze cha kwanza, amefanya vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na cha pili kenye naweza nikamshauri kwamba ni kuangalia wapi, unajua pale mchezo unapoanza na tena pale mnapokuwa mmefungwa, so inabidi awe anaangalia mapungufu yako wapi yani.
Ndio. Ndio.
Maana hayo mapungufu anakuwa anayaangalia, unajua naye ni binadamu pia.
Mapungufu yako.
So kuna muda pia kuna wengine mapungufu hayaoni na kuna mwingine pia kama mimi hapa naweza nikayaona.
Ndio, ndio, ndio.
Kila mtu ana vyake venyewe anakuwa anaona. So ndio kama hivyo.
Ndio, ndio.
Leo ni kuangalia tu mapungufu pale kwenye kuko problem na naitengeneza tu basi.
Ndio. Ya, kumbuka kwamba hii ni Kentucky, ni Lexington pamoja na Bowling Green. So kwanza ningetaka kuulizia kuhusiana na hii ni mechi yenu ngapi kucheza na Bowling Green?
So kama nikikumbuka mbio mbio hivi fasta fasta, hii ni mechi yetu kama vile ya nne kwa sasa.
Mechi yenu ya nne, na mechi zote ilikuwaje?
Mechi yetu ya nne kwa sasa. Ah, mechi zote zenye tumecheza. So nikikumbuka fasta fasta, kuna mechi moja, mechi ya kwanza tumecheza nao walitufunga, ya pili sisi tukawafunga, ya tatu tukadraw, tena ya nne yenyewe tumecheza wametufunga tena.
Ndio. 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 Mkadraw. Umewafunga.
Eh.
Okay, kwa hiyo mechi kidogo, lakini kwa experience baada ya nyewe kucheza na hawa jamaa, mnaona mchezo wao uko vipi?
Ah, hawa jamaa mchezo wao uko sawa. Unajua timu kishafunga hivyo imejitahidi, yani imeonekana iko sawa kiukweli.
Ndio. Ndio.
Mchezo wao wenyewe nimeona wanapiga pasi.
Wanapiga pasi.
Wanapiga pasi. Na hiyo niliona hiyo ilikuwa tatizo kwetu, hatukuwa nayo hilo kwa hilo kabisa.
Ndio.
Ila tumejitahidi, lakini kwa upande wao hawa jamaa Leopard wanapiga pasi kweli.
So neno moja labda kwa mashabiki, neno moja kwa mashabiki wa Leopard.
Ah, mimi nataka niwapongeze mashabiki wa Leopard maana wamekuja hapa kusapoti timu yao. Unajua mashabiki pia wanakuwa wanawapashia wachezaji nguvu kabisa.
Ndio, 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 ndio.
Unajua kama kuna mashabiki, mpira bila mashabiki ni bure yani.
Kabisa kabisa.
So nataka niwapashie pongezi maana watu wa Leopard hawakuwa disappoint mashabiki wao, walikuja hapa kushangililia timu yao na pia wamefunga. So hiyo imewafurahisha mashabiki pia na pia imefurahisha Leopard pia.
Na neno moja kwa mashabiki wa FC Young Stars.
Ah, neno moja kwa mashabiki wa FC Young Stars ni kwamba naomba msamani cha kwanza, ila sio huu ni mchezo.
Ndio.
So unajua ni mchezo, kuna kufunga na kufungwa. So naomba tu msamani, hii haita happen again. Naomba msamani sana kabisa, maana tumefungwa, so of course wako disappointed.
Ndio.
Yeah.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana kaka.
Alright. 42101 Kaka Jambazi on air. Sina la ziada. Chao chao.